Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa wakiwa ni wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi huu mkubwa ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya Mashujaa, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 33 kupitia kwa Duke Abuya aliweza kufungua milango kwa upande wa Yanga Sports Club na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, na mpaka half time klabu ya soka Yanga Sports Club walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili dakika 49 mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la pili na ni bao lake la 10 kunako ligi kuu ya NBC. Lakini tunashuhudia Yanga Sports Club wakaendeleza msako, na ndipo katika dakika 55 kupitia kwa Khalid Aucho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu. Lakini tunashuhudia mchezaji kipenzi cha mashabiki wengi Clatous Chota Chama katika dakika ya 74 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4. Lakini kabla ya mpira kumalizika Clatous Chota Chama kwa mara nyingine tena akaweza kurudi kambani katika dakika 83 na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 5, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Yanga Africans wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, yes bwana, tunaona ndani ya dakika 90 kuna tukio moja tata ambalo limeweza kujitokeza katika kipindi cha kwanza, ambapo tukio hili ina mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Hamadi Bacca kuweza kumchezea rafu ndani ya boksi Ayubu Ruben Lyanga, na mwamuzi wakati akashindwa kung'amua kuwa mkwaju wa penati, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kupata advantage katika kipindi cha kwanza. Mchezaji Ayubu Ruben Lyanga alichezewa ndani ya rafu ndani ya box, lakini mwamuzi wakati alishindwa kutafsiri tukio lile na kuamuru kuwa mkwaju wa penalti. Sasa kupitia mzee wa Jambia Wilson Oruma ameweza kufunguka kuhusiana na kitendo hiki cha Yanga Afrika kuweza kubebwa na mwamuzi wakati ambaye alikuwa akisimamia sheria 17 zinazosimamia mpira mguu. Anasemaje? Anasema hivi, game changing moment, mechi ni 1-0. Mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza Mashujaa walistahili kupata mkwaju wa penati baada ya Ibrahim Hamadi Bacca kunyanyua mguu juu na kumgonga kichwani Dan Ruben Lyanga. Ni nafasi ya Mashujaa kusawazisha bao kabla ya mapumziko na kubadilisha kabisa dynamic ya mchezo. Nilikuwa najaribu kutazama position ya mwamuzi Selemani Athmani kutoka Katavi, ilikuwa sahihi na anaona kila kitu. Watu wanasema assistant referee namba 2 alitakiwa kumsaidia mwamuzi, lakini unasaidiwa kama hujaona, kama umeona unasaidiwa nini? Wako mtiifu. Kwa nini aliamua kukaa kimya? Kimsingi yeye mwenyewe ndiyo anayejua. Huyo ni Wilson Oruma akiclaim kwamba kabla ya mapumziko Yanga Sports Club wangetakiwa kuhukumiwa mkwaju wa penalti, kwa sababu ukiangalia Ibrahim Hamadi Bacca alimchezea mchezaji wa klabu ya soka Daniel Lyanga wa klabu ya soka Mashujaa. Kwa hiyo mwamuzi wakati angetakiwa kungamua tukio lile la mkwaju wa penalti, lakini tunashuhudia wote kupitia kamati ya saa 72 inayosimamia mpira mguu nchini Tanzania TFF watakwenda kukaa na kuchunguza baadhi ya matukio ambayo yameweza kujitokeza katika mechi mbalimbali. Kwa hiyo huenda mwamuzi huyu wa katikati kutokea Katavi Asumani Selemani akaweza kuadhibiwa kwa kuweza kufungiwa kuchezesha michezo kadhaa. Tumeshuhudia baadhi ya marefari wamekuwa wakifungiwa kwa sababu ya kuweza kuchezesha mechi vibaya. Kwa hiyo huenda mwamuzi naye pia akakutana na adhabu hiyo kama waamuzi wengine ambavyo jinsi wanakutana nayo. Kwa hiyo ndio tukio tata moja tu ambalo limejitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa.